Kashani ina ekari 917, 917 acres. Kwa kusema kweli hii kesi sasa hivi tunavyoongea iko kwa Land National Commission na inaendelea huko mpaka juzi tukakuta kwa file number kwamba hawa wadhadhin tukutane nao kule kwa Gashon Touch pale mahali alikuwa wazuri, ndio kesi iko pale, imesimama katika hali ya land historical injustice, ndio mahali imefikia na bado sisi tuangoja kule ili tuje tukae tuongee baina sisi na wao directors wa Dhadhin na executive committee ya Gamaka ili julikane ukweli uko wapi, ardhi ni ya Dhadhin ama ni wakazi wa Kashani. Kabla wao hatujaenda kule tayari wakaja wanaweka hizi barrier hapa. Tulipouliza wanasema eti walienda kotini wakaongea mpaka wakapewa court order. Mimi Gabriel Tela Mavo ndio msemaji wa Gamaka. Si kila mtu anajua. Mimi na ndio chairman wa Gamaka. Waliongea na nani wao? Mimi ndio chairman wa Gamaka, Gandima Nguja Kashani, na ndio msemaji wa Kashani. Wao wanasema waliongea wakashinda kesi wakapewa court order. Waliongea nani? Na mimi ndio spokesperson. Sitaki kuendelea sana. Tunaiomba serikali yetu tukufu. Ninakumbuka sana Mheshimiwa His Excellency the Deputy President wakati ule alikuja Majaoni akatoa title deed za Majaoni. Mimi mwenyewe hasa na kamati yangu executive committee tulimpa faili yetu ya Gamaka Mheshimiwa His Excellency the Deputy President wakati wa Ruto, na akaahidi akasimama, wale wote walikuwa pale walisikia mheshimiwa mwenyewe Ruto, na hizo habari kazi mfikie Ruto, na anajua hivyo. Tulikuwa na somebody kutoka ofisi yake anaitwa Cheruiyot, na akasema mwenyewe, wote walisikia pale, akasema Gamaka tulieni, iko tulivu, tulivu. Tunamaliza hapa Majaoni, tuko Majaoni tunaenda Junda plot number 222 ambayo ni ya Kulanda Taita Taveta tia zako, then tunakuja maeneo yenu ya Gamaka ambao tunaanza na Kashani. Mwe tulivu, wote walisikia Ruto mwenyewe akitoka maeneo pale Majaoni.
Cha kushangaza, kuna watu wamekuja hapa magahawani wakaanza kuweka baria. Wanaweka baria chuma ya kwamba magari ambayo ya watu wa hapa yasipite, pikipiki zisipite, bodaboda wasipite, ili ati mpaka watoe wanasema ni tax. Sasa twashindwa sisi wa Kenya ambao tunatoa tax. Hiyo tax inayotakikana kwa sisi walala hoi ni tax gani inayotakikana? Kisha wanatuambia wametumwa na serikali waje waweke mpaka hapa, ati malori yakipita yale ya kutupelekea kokoto na saruji kwa manyumba yetu wayatoze faida. Mnaona hiyo ni haki? Ni haki wananchi? Watu wenyewe hatuwajui, wanajiita GEMA, hawatuonyeshi karatasi, hawatuonyeshi lolote. Jamani, hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Kisha wanasema watakuja kutuvunjia manyumba yetu. Hiyo ni haki? Wanasema hiyo ni kionjo tu. Leo watatoza malori na mikokoteni yetu na wilbaro zetu, saruji zetu hazitapita ndani ya manyumba. Maana mambo yao ni fiche, hawatuelezi kikweli. Hata mzee huyu unayomuona, wao waona huyu mzee kama huyu kweli anaweza shiba shamba ya mtu? Wanaweza shiba shamba ya mtu? Sisi ni wazaliwa hapa, ni kwa wakazi wa hapa, kila kitu, hata makaburi ya wazee yako hapa. Kweli si kweli? Leo hii mtu anatoka sijui ametoka wapi, anajiita GEMA, anataka kutuondoa. Kweli hiyo ni haki?
Na walivyokuja wamekuja kwa njia ambayo haikuwa ya amani. Wameweza kuingia mahala hapa na wakaweza kuweka barrier. Sisi kama wakaaji wa maeneo haya hatutuhusu, hatukubali kabisa swala kama hili kwa sababu hatuwajui. Haya maeneo ni yetu, tumezaliwa hapa tangu vizazi na vizazi. Mimi mwenyewe tayari sasa hivi nikizungumza niko na umri wa miaka 60 na sijawahi kuona hali kama hii ikifanyika. Ni aibu kubwa kwetu kama jamii ama kwa serikali sasa hivi tulioweza kuipigia kura kuona kuwa hali kama hii inaweza kuendelea. Tunaomba hawa watu waweze kurudi makwao walikotoka, nasi tuweze kugawiwa hii sehemu yetu. Ni yetu, maana tumezaliwa hapa. Hatujui 13, hatujui hawa jamaa wametoka wapi. So ombi langu kwa taifa letu la Kenya kupitia kwa kiongozi wetu wa kitaifa Rais Samuel Ruto, aweze kuingilia kati na aweze kuja mahala hapa na aweze kutatua tatizo hili once and for all.
Nataka niseme ule ukweli ambao uko hapa. Title deed ambazo zimeshikiliwa na 13 ni fake. Na ni fake kwa sababu hawajaonyesha ile process walitumia wakapata hizo title deed. Na tunajua kwamba hakuna serikali inaweza peana title deed pahali ambapo kuna wananchi. Ni wale wananchi wako pale wapewe title deed. Hawajatuelezea hizo sehemu zote wanadai ni zao, waliuziwa na nani, wakaonyesha the local agreement, ndio wakaenda wakafanya process wakapata title deed. So title deed ambazo wamezishikilia ni za wizi na hawana shamba na hawana chochote katika hii shamba ambayo wanadai. Twasema hivi, leo wamejaribu, wameona kidogo picha, kama wanajisikia warudi tena, wakutane na wananchi kwenye ground. Hatutakubali, maana tunasema 13 hawana shamba yoyote, hakuna shamba ambao wanamiliki. Hii ni ujanja wanataka tukupenetrate kwa sababu watumia pesa na makotini wao ndo wamejawa, kuna pesa hata wapi tukienda wao na mapesa. Sisi tuko hapa na ardhi yetu na watu wetu. Asanteni sana.
Kwanza nataka iwe wazi na itambulike kwamba hapa mahali ni pa watu wa Kashani na hakuna mtu mwingine anamiliki hii sehemu kando na watu wa Kashani. Ya pili, ijulikane kwamba hata kama mtu anakuja kuchukua cess hapa hivi, hakuna private citizen ambaye ako na uwezo na ameruhusiwa na serikali kuchukua cess katika sehemu yote ya nchi. It's the county government that is mandated to come and take cess in this place. So it should be known that these people should not take our kindness for weakness. Uzuri wetu asichukulie kwamba ni unyonge wetu. Hapa mahali ni petu, na wapende wasipende, hapa mahali tutazidi kuishi milele na milele. Na huu ujumbe tunaomba pia serikali kuu na hata serikali ya kaunti ambaye gavana pia alitoa ujumbe wake ya kwamba wataanza kushughulikia swala hili, angalau pia watu wetu nao waweze kumiliki title deeds na waweze kuishi maisha mazuri kama watu wengine wanavyoishi katika sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya. Na hilo tunaomba wenzetu katika asasi tofauti za serikali, National Lands Commission na wengine tofauti tofauti ambao wanajua kesi hii, waiharakishe haraka iwezekanavyo ili mtu wa Kashani aweze kupata title deed yake naye aweze kuishi maisha mazuri. Lingine linafaa julikane kwamba hapa mahali kungetokea kingine kando na kile ambacho kimetokea leo. Kuna kina mama ambao wako hapa, kuna wajane ambao wako hapa, kuna wazee ambao wako hapa. Leo hii mkiwafurusha hapa, mnataka waende wapi? Ulivyosema ni kweli, probably there might be people that are coerced kuja kunyang'anya watu mashamba katika sehemu hizi. Na ndio pale nikasema na naregelea ya kwamba yoyote yule ambaye anapewa fedha ili kumnyanyasa mwananchi hapa chini asichukulie kindness yetu for weakness. Asichukulie kwamba sisi kunyamaza kwetu na kuwa watu wazuri basi sisi ni wanyonge. Popote pale anapochukua pesa, ajue kwamba atachukua pesa kule, lakini hapa chini shamba litabakia kuwa la mwenye Kashani. Kwa hivyo let them do whatever they want to do. If they want to take money from the offices, let them take the money from the offices. But they should know that God above knows very well that they placed us here for a reason, and this is the place that will stay forever.